Vuta ni kuvute kati ya serikali ya kaunti ya Machakos na afisi ya mbunge wa eneo la Mwala Vincent Kawaya imeendelea kushuhudiwa.
Sasa mwenye anakuja
Hii ni baada ya mbunge huyo kukarabati uwanja na kisha kubandika jina lake Kawaya Stadium.
Masii Stadium is registered under the county government of Machakos. Sawa sawa. We want to be very clear on this. Now we have no issue with the improvement that was done here by the member of parliament. We have no problem. That is a good investment for the people of Masii and it is welcome. Shamba ya serikali ipewe heshima yake, iwe ni shamba ya shule, iwe ni shamba ya soko, iwe ni shamba ya imetengewa cattle dip, hiyo ni shamba ya serikali. Na the new constitution that we passed in 2010 imepeana mwelekeo thabiti vile shughuli ya shamba inafaa kuendeshwa. Kama kuna mtu ako na interest ama ni public wako na interest na public land, the law is very clear, you have to engage the trustee who is the county government.
Akiwahutubia wananchi wakati wa zoezi la kukusanya maoni katika uwanja wa Masii, Waziri wa Ardhi Nathaniel Ng'ang'a alitangaza kuwa ardhi zote za umma ziko chini ya mamlaka ya serikali ya kaunti na hakuna mtu mwenye mamlaka ya kufanya shughuli yoyote bila idhini ya gavana.
Consumption at source is not allowed by law unless umetengeneza an act kama hiyo ya FIF. Na hiyo, for what I know, Machakos tuko na FIF peke yake. That is the only money we'll allow through the direction of Her Excellence to be used at source. Mnakumbuka kulikuwa na fake certificates, fake receipts. Hiyo tumefunga.
Aidha, alisema kuwa ili mchakato wowote uanzishwe ni sharti umma ushirikishwe na serikali ya kaunti, na endapo yeyote atakiuka kanuni hiyo basi atakamatwa na kushtakiwa.
Maneno ya land rates hizo nimesema zote zimekaa kwa system. Tunafanya bulk invoicing. Hatutatuma mtu nje aende atu invoice. System ina invoice, inakutumia wewe mfanyibiashara invoice, na tunatuma watu wetu.
Waziri wa fedha naye akidokeza kuwa serikali ya kaunti itaanzisha mfumo wa kidijitali ili kuondoa upotevu wa mapato kupitia ukwepaji wa ufisadi, huku akibaini kuwa changamoto ya bili zitaondolewa kupitia mfumo sahihi wa usimamizi wa mapato.
Pesa inaoko, kutoka next week hakuna pesa itaokotwa nje ya system. Hakuna kukuja kutafuta broker ama kuenda kwa ofisi utafute officials of Ministry of Land. Hapana, tumetengeneza kitu inaitwa Adams. Hiyo ni app, citizen engagement. Kiembesa au mya budget muthukumwe.